Nashukuru kwa kupata fursa hii hapa kuja mbele yenu hapa. Kuna mengi sana ambayo inabidi niyaongee, ila kwa kifupi, kuelekea kwenye Dar Boxing Derby, huu mwaliko mkubwa wa kuja kwenye klabu ya Dar Young Africa, nimeenjoy. Nimekutana na ndugu yangu hapa Ally Kamwe, vingi sana katufundisha, na naamini kwa vingi hivyo vingi mimi navifanya na vingine kazidi kunizidishia. Kwa mabondia wote wa Tanzania vingi mimi navifanya, japokuwa naita bondia mtandao si hivi na vile, lakini vingi mimi navifanya, na pia naamini nitakuwa role model wao katika jinsi ya kuibrand boxing na kuifikisha juu zaidi. Kwenye hilo lishie hapo. Ila basi naombe mashabiki zangu wa Manzese, wa Tegeta, wa Boko, wa Bunju, wa Kimara, wa Dar es Salaam nzima hii waje siku hiyo usiku wa Dar Boxing Derby, waje kuona kitu gani ambacho nimwandalia. Najua nimetoka kutetea ubingwa wa Afrika ABU. Kwa bahati mbaya mcheza kwao utunzwa. Kazi ambayo nilionyesha Watanzania nadhani wameona, walinituma nikafanye kazi na nimeenda kufanya kazi. Sasa basi kuna kilio ambacho mtandaoni kinatapakaa sana ambacho bwana Class kamtuma ndugu yake huyu kijana wake huyu aja ni challenge, na challenge hiyo yeye mwenyewe kaapia jana, nadhani mmemsikia kwenye Vitasa nje ya ulingo, kasema mimi nikimpiga Saidi Bwanga yeye anaacha ngumi. Sasa mimi namwambia hivi, Saidi Bwanga atapigwa, yeye akiacha ngumi kaniogopa, akija kucheza na mimi acheze kwanza na mimi, alafu ndo afanyaje anikimbie. Wana Manzese tuna kauli moja tunasema hivi, filu filala ati ati fijalala, kwamba aliyekula kala japo kanawa. Kwenye ile hatia ambayo anatafutwa nani aliyekula chakula cha mgonjwa, huyu Saidi Bwanga kakutwa yeye ananawa, ila Ibrahim Class ndo aliyekula. Kwa hiyo kwanza tunamhukumu kwanza huyu ambaye aliyenawa, alafu aliyekula atafata. Ndugu yangu pale Sausi Kipande na kocha wangu professional kocha Lama Cholila ndo kocha ambaye alimtrain bondia ambaye mpaka saizi Tanzania hajawahi kupoteza. Kwa hiyo basi Watanzania vingi nimewaandalia, wengi waliongea kwenye mechi ya Bibu Pengo ile, oh sijui Saidi Mkola testi yake ya mwisho itakuponi hii. Mtu kapigwa katapika. Kapigwa mpaka ametapika uwanjani, haijawahi kutokea. Hii tena anasema testi yake ya mwisho itakuwapo ni Saidi Bwanga, kwa sababu Saidi Bwanga ni bondia ambaye mchangamfu sana. Sio mchangamfu. Saidi Bwanga hajakutana na viama. Yaani kiama hichi yeye ndio testi kwake ya ngumi. Ila sasa Ibrahim Class ndo kamponza huyo mtoto, kwa sababu ina maana huyu bahati mbaya ikitokea kanipiga mimi, ina maana Ibrahim Class hata nitaka tena. Kwa hiyo basi Ibrahim Class popote ulipo ndo nakuja hivyo. Anamkimbia kimbia sana na Nasibu kwangu mimi ndo kaona kama sijui kitonga. Sasa basi kauli mbiu yetu ni piga jitu uwa jitu, midamu tu. Nimemaliza.
Sasa bondia wa mtandao ni cha kweli? Umenawa baba, karibu.
Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema na pia ningependa kuwashukuru klabu ya Young Africa kutualika kwenye mkutano huu na tumejifunza mengi sana. Ya, kuna vitu ambavyo tulikuwa tuvijui, tumevijua. Shukrani sana. Ukija kwenye swala zima ambalo limetukutanisha hapa na huyo Saidi Mkola ni kuelekea tarehe 29 Dar Boxing Derby. Unajua niwaibie tu siri. Ukiona hata mtaani kwenu kuna sungusungu wale wanawinda wale afu wanapiga makelele, ujue hao sio walinzi wazuri. Unajua wakati naingia hapa kuna watu walikuwa wananiuliza mbona uko kimya? Sisi tunafanya kimya kimya. Ukiona mlinzi analinda huko anapiga kelele, huyo sio mlinzi, mapepe. Kwa hiyo tusubiri tarehe 29 mikono itaongea. Huyu mwenyewe kacheza pamba rekodi tu Manyara na mwenyewe anajua anakuja kukutana na mtu aina gani hize.